Chantel dadangu, bora hata umekuja, manake huku nyumbani nina tatizo. Huyu Rebeka ni kulia tu kwamba apewi pesa zake. Sijui mlipatana vipi, lakini afadhali hata uje uzungumze naye. Yuko huko ndani kutoka atoki, na mmemwita. Nimeamua niondoke zangu niende kazini, ndio maana nikakupigia simu uje uzungumze naye dadangu. Nilijua utachelewa, sikujua kama utawahi hivi. Ningekusubiri, lakini wacha mimi niwahi ofisini nikaendelee na kazi, wakati huo ukitatua tatizo na huyu mdogo wako, kwa sababu mimi siwezi kutatua tatizo na Rebeka. Rebeka unamjua, akishaamua hiyo kichwa yake anavyoipeleka ndivyo anavyoipeleka. Kwa hiyo mimi amenishinda, wacha mimi niende kazini, wewe nenda kasovu matatizo na mdogo wako. Sijui ni pesa gani anataka kwenye gunia, sijui nyumba nzima analia anataka pesa kwenye gunia. Gunia gani?
Kakangu, itakuwa mwezi mchanga. Nakwambia tena, itakuwa mwezi mchanga umempata huyu binti. Eh? Anataka pesa kwenye gunia. Pesa gani tena zinakuja kwenye gunia? Ha? Skola aliniambia kwamba alienda pale akawa anataka pesa. Lakini sasa atampaje pesa wakati ile biashara inahitaji iendelee? Eh? Na anahitaji pia atunze familia yake na yeye mwenyewe apate chochote. Unajua Rebeka, yani tatizo lake yeye anafikiri kama yeye bado mtoto. Anafikiri kama yeye bado mdogo. Kumbe mtu mzima yule. Sema kuna wakati akili zake zinakuwa sawa, kuna wakati zinapotea. Yaani amenipotezea muda wangu kuja hapa eti kuja kuzungumza naye anataka pesa kwenye gunia kweli? Haya kakaangu, wewe nenda kaendelee. Mimi nitakuja muda sio mrefu nikimalizana naye. Na kama anakusumbua kaka yangu, sasa hivi tunaweza tukamrudisha kwa wazazi wake, kwa sababu ama nikampangia chumba akawa na uwezo wa kulipa.
Mi sijui dada yangu, lakini wewe ndo unawezana naye, na ndio maana nikakuita. Malizana na mtu wako, mimi ngoja niende na mimi nikamalizane na kazi zangu. Lakini vipi dadangu, unaendeleaje? Vipi huko mambo yanasemaje? Shemeji anaendeleaje? Eh? Manake dadangu, sasa hivi mimi nimeshaozesha Dorian, nimeozesha na nina furaha, nimeozesha dada yangu. Kwa hiyo mimi nakukumbuka tu, lakini siwezi kusema kwamba dadangu uje nyumbani. Sijui mipango yako ni ipi. Natumai uko na furaha na unaendelea vizuri. Kama uko na furaha uniambie, kakaako niingilie kati. Unanijua kakaako namna ambavyo ninavyokupenda, nikurudishe. Eh? Sitaki uteseke wakati una sehemu na una mtu ambaye amesimama kama baba yako.
Mama, kwa nini sisi tumezaliwa ni wa bahati mbaya? Eti mama. Eh? Yaani mama, sijui kwa nini nilizaliwa na mwanamke kama wewe. Kwa sababu kila ninapokwenda ni mikosi tu. Mama, nimepata mpenzi Bobu. Guess what? Bobu ameniacha tu hivyo mama. Yaani ameniambia hataki kuniona, mimba sio ya kwake. Alijuaje kwamba mimba sio ya kwake? Mama, mimi nahisi nina mikosi. Hebu niambie ukweli, baba yangu ni nani? Nataka hata nimfahamu baba yangu. Eh? Mama, kwa nini? Yaani kila ninapokanyaga inakuwa yani ni tofauti kidogo. Mama, nafikiri napata neema. Nafikiri nimepata mwenzangu ambaye atakayenipenda. Lakini mambo yanakuwa ni ya tofauti. Kwa nini nizaliwe katika familia kama hii? Familia ya watu maskini, familia ya watu wasiokuwa na uwezo, nadharaulika. Yaani watu wananiona kwamba mimi niko nao kwa sababu natafuta pesa. Kweli mamangu? Eh? Hiyo bahati mbaya, Linda, umekwenda kuitafuta mwenyewe. Ulikuwa unajua kabisa mtoto ni wa Sam, na wewe ukaenda kumpandikizia mtu mwingine. Sikiliza nikwambie Linda, ni afadhali hata amegundua mapema kuliko huyo mtoto angezaliwa na akawa na baba ambaye sio baba yake, angepata shida. Ungempeleka wapi? Linda, sikiliza nikwambie mwanangu, Sam najua mambo yake hayaendi vizuri, lakini huyo ndio mume wako. Pesa haitokufikisha sehemu yoyote. Umesikia mwanangu? Kumbuka ulikimbilia pesa kwa Sam na ulifika wapi? Sam kila kitu chake kilipotea. Linda, mimi sikutaka niwazae nyinyi katika shida, na wewe usitake kumpatia mtoto wako tabu, ukaanza kumwangaisha kwa watu ambao hawamjui na wala sio baba zake. Kaa utulie. Sijui mimi mama yenu nilikosea wapi, Lakini watoto mmekuwa kama pilipili. Mama, unasubutu kusema hivyo? Hebu nikuulize, tumewahi kuwa na nini? Mama, kila ninapojaribu kumbuka huwa naishia njiani. Kwa nini niishie njiani? Alafu mama, sikiliza nikwambie, kama unafikiri huyu mtoto kama sipokuwa na baba ambaye anaeleweka nitamleta katika hii dunia, mama, umepotea. Kwa sababu hata huyo Sam hatokaa bahatike kumwona huyu mtoto hata kidogo. Eh? Mama, siwezi kumletea mwanaume fukara eti nikamzalia, halafu aje mpe nini huyo mtoto? Unataka nije niteseke? Unafikiri nabeba shida kama ulizozibeba wewe? Come on mama, mimi naitwa Linda, ni tofauti na wewe Esther mama yangu. Mimi ni mtu ambaye nina maamuzi yangu na hakuna mtu mwingine wa kuweza kunipangia. Nilitaka kujua tu kwa nini tulizaliwa na mama kama wewe mwenye bahati mbaya. Kwa nini wengine wanaishi maisha ya starehe, sisi tunaishi maisha ya tabu kila wakati?
Linda, mwanangu, sikiliza nikwambie, mimi mwenyewe nimeshachoka na hayo mambo yako. Kama wewe umeamua maisha yako yawe hivyo, usinishirikishe mama yako na kuanza kusema kwamba una mikosi. Sikiliza nikwambie, wewe ni mtoto na utabaki kuwa mtoto. Sasa kama wewe unafikiri kwamba mimi umenipanda kichwani na kuamua ya kwako, wewe uamue mwenyewe. Lakini hiko kiumbe cha watu unachokwenda kukiua kwa sababu eti baba yake hana pesa, utakuwa ufanye vizuri. Linda, labda kama wewe ndo umeandikiwa huyo mtoto mmoja alafu ukaenda ukatoa hiyo mimba, kitakachotokea ni kitu gani? Najua hunisikilizaji mama yako hata mara moja, lakini wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na dunia, ulimwengu. Wacha ulimwengu ukufunze, kwa sababu Linda, nakuona huwezi kunisikiliza na hutakaa unisikilize. Unajidai kwamba wewe umesoma kidogo kutuliko sisi. Haya
Maria, nadhani umekuja kwa ajili ya mambo ya kikazi. Kama ni mambo ya upumbavu, hapa sio sehemu yake. Alafu Maria, nilisha kuonya kuanza kufatana na kaka yangu. Una matatizo gani wewe? Eh? Yaani ni mpaka ufundishwe adabu ndipo ujue kwamba unachokifanya sio sahihi. Ha? Kwa kuambiwa tu huwezi kuona kwamba unachokifanya sio sahihi. Unawezaje kumsumbua mume wa mtu saa 7 usiku, saa 8, saa 9? Ina maana muda mwingine wote hujauona mpaka muda ambao amelala na mke wake? Eti nikuulize Maria. Aha, ndo kilichokufanya uache kazi. Ukidhani katika akili yako hiyo ndogo kwamba unaweza ukammiliki Marco, si ndio? Eti Maria, na ulichokuja kukifata hapa ofisini kwangu ni kitu gani? Eh? Eti mimi na wewe tuna madai yoyote? Huwezi kunipeleka kama mtoto. Mimi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu. Niamue kufanya kazi hapa ama la. Huwezi kunipangia nani wa kumpenda na nani wa kutokumpenda. Huo muda ndo moyo wangu unajisikia kumpigia. Sasa huko kwingine utachanganua mwenyewe. Na nilichokuja kukufanya hapa ni kusaini fomu zangu za NSSF na sio kitu kingine chochote. Umesikia? Na nikwambie tu, mwanzoni nilikuwa nafanya kazi kwako. Sasa hivi sifanyi kazi sehemu yoyote, kwa hiyo hakuna wa kunipangia. Nimempenda Marco, nitampenda Marco. Na Marco mimi najua hata kama leo hii hatakuwa wa kwangu, kesho atakuwa wa kwangu ama kesho kutwa. Na najua inakuuma sana kwa sababu Maria huwa si kati tamaa kirahisi namna hiyo. Ni mtu wa kupambana katika kile ninachokiamini. Pole Maria, umekuja kusaini form, si ndio? Wacha nikwambie, hizo fomu hazitosainiwa hapa. Labda ukatafute sehemu nyingine ambapo umefanya kazi wakusainie, lakini sio hapa. Na kama unafikiri kwamba utaniletea mimi jeuri, sio mimi Sara, hata mara moja. Naweza nikakuchakata na makofi sasa hivi ukaenda ukalala hospitali. Angalia sana namna unavyonijibu, kwa sababu kidogo mimi sukari ya hasira huwa inapanda na kuwa juu zaidi. Kwa hiyo chunga sana, chonde chonde, usijiingize katika 18 zangu, kwa sababu utajuta, utajuta. Na usijifanye kama wewe ndo mjuaji sana, kumbe huna unalolijua. Na binti, sikiliza nikwambie, we bado msichana mdogo sana.
Lakini kwa sababu una akili ndogo, wacha dunia ikuangaishe.
Kambangu nimeisha, kambangu nimeisha. Jamani, kambangu, yaani haka katoto kasichana ni kakola, ni mkola. Niliingia kwa jambazi nikafikiri kwamba nimepata mpenzi ambaye atanipa vile vitu vitamu. Sasa kambangu, naenda nyumbani hata sina kitu chochote. Kambangu, nani atanihudumia? Nani atanihudumia? Yaani nafukuzwa shule kwa ajili ya ule polipoli. Ii, jamani, kambangu, masikitiko ambayo niko nayo ndani ya moyo hii, hata mzigo wenyewe sikula hata kidogo. Kambangu jamani, hii ticha Kambangu wenye wananiita, nitalikumbuka hilo jina la Kambangu. Kambangu jamani, sijui nikalime kahawa, sijui nikalime mahindi, sijui nikalime marage, hata sielewi Kambangu mimi jamani. Claudia, nataka kila unapotoka Daudi, nijue unapotoka hapa nyumbani na unaporudi, kwa sababu nimeambiwa siku hizi unatoka sana hapa nyumbani na una muda wa kukaa hapa nyumbani. Claudia, Claudia, wacha kunichezea michezo ya ajabu. Kama maisha na Daudi yamekushinda, fanya uondoke, usije ukaniua kwa magonjwa hata mara moja. Habari ya kuita dadii dadii huku unanimaliza, sitaki. Umesikia Claudia? Najua kama utakuwa umezaliwa na yule mama yako, hata wewe utakuwa na tabia za mama yako. Wewe na mama yako hamwezi kuachana mbali, kwa sababu wewe ni mtoto wa yule mwanamke mzinifu ambaye anatongoza mpaka wanaume, kwa sababu hata mimi sikumtaka, alinitaka mwenyewe. Claudia, Claudia, angalia sana, angalia sana.
Daudi, mimi kama ningekuwa sikutaki, nisingekuwa hapa nilipo sasa hivi, kwa sababu hii nyumba kila wakati imekuwa ni maneno. Daudi, najua kwamba unaweza ukakaa ukafikiria na kuchunguza. Kuna kitu ambacho hakiko sawa, lakini sema wewe hujakigundua. Najua unamsikiliza sana mwanao, lakini chuja, ni lipi la kumsikiliza na ni lipi la kutomsikiliza, kwa sababu dadi utajikuta unagombana na kila mtu kwa kumfatisha yule mwanao. Sisemi kwamba namchukia mwanao, hapana, hapana hata kidogo, lakini mwanao hanipendi. Anasema mimi nimeolewa na baba yake ambaye ningepaswa, wewe ungepaswa kuwa babu yangu. Daudi, nakuomba mpenzi, lifikirie hilo. Claudia, siwezi kukuvunjia heshima. We ni mwanaume ambaye nakuthamini sana katika maisha yangu. Tafadhali.